Kuja hapa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tukisema tumejipanga kuwapiga asubuhi mapema, tunamaanisha CCM oye! Hiki kitabu kimesheheni mambo ya nchi hii, kimesheheni ahadi za CCM. Kwa nini tunasema Mwana Nsalaga utupe kura? Kwa nini tunasema Mwana Mbeya Jiji utupe kura? Kwa nini tunasema Tanzania ituamini CCM na isiamini chama kingine? CCM oye! Ndugu zangu, hiki kitabu ni kikubwa, kimesheheni ahadi za mambo tutakayoyafanya ukituchagua. Lakini ya humu ni ya taifa zima, ila sisi wana Mbeya tumekumbukwa humu. Na leo hii nitawasomea baadhi ya mambo ambayo tumekumbukwa humu. Ni kama Mbeya tumetajwa kila baada ya ukurasa mmoja. CCM oye! Leo nitataja machache. Sasa wako wachache ambao wako hapa na wameshanisikia mikutano kadhaa ambao nimeshafanya. Kwa hivyo nikiarejea yale watahisi ile ilani huenda Mbeya tumetajwa hapo tu. Sasa leo hapa Nsalaga kwa wingi huu nitataja niliyotaja huko nyuma na ya leo mapya. CCM oye! Wana Nsalaga tusifanye makosa. Wana Nsalaga tusifanye makosa ya kuchagua watu ambao hawana hoja. Hoja ya kwanza ya kwetu, kabla hatujazungumza habari za Nsalaga, kwanza tunaanza zile kubwa kubwa. CCM oye! Nsalaga si ni kata ndani ya jimbo la Mbeya mjini? Tunaanza kwanza kueleza mambo ya Mbeya yetu, na mimi leo sitataja habari za Mbeya, labda Chunya, maana Chunya nao wamo humu, wana habari zao za bwawa huko. Sitataja habari za Kyela, maana Nyasa nayo imo humu. CCM oye! Nitataja za kwetu jiji zinazotuhusu hapa. Sasa ndugu zangu, leo nitataja maeneo manne ama maeneo matatu. Miundombinu nitawasomea humu. Afya litakuwa ni jambo jipya, limeanzia Nsalaga. Kwa nini? Kwa sababu kwa kwingine sijai kuambia habari za afya zilizotajwa. CCM oye! Lakini nimetoka kuzindua shina leo, kwa hiyo wamezungumza kule habari za umeme. Kwa hiyo pia hapa Nsalaga nitasema habari za umeme. CCM oye! Sasa ndugu zangu, tuanze eneo la miundombinu. Sasa miundombinu nataka nitaje hata ile niliyotaja kwingine, maana wanansalaga wengine huko hawakwenda. Barabara yetu jamani, ya kutoka hapa Uyole mpaka Tunduma kilomita 104 iko ukurasa wa 66 wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Katika miaka mitano ijayo, ndicho tunachoahidi leo. Ukimchagua Rais Magufuli, tegemea tingatinga zikijazana hapo barabarani kufanya mambo. CCM oye! CCM oye! Sasa hapa unajua mikono huwa ni miwili tu, lakini yako ambayo nitaenda kuwasomea au ngoja nifungue, maana kuna watu ni wabishi jamani, wanaweza kuhisi na sisi tunapiga maneno kama wale watu tunaosema hawana hoja. Sasa ngoja nifungue kabisa, maana bwana, unajua mambo yanahitaji ushahidi. Yanahitaji nini? Ushahidi. Aya, nimeshafungua jamani, ukurasa wa 66. Hapo kuna Mbeya Tunduma kilomita 104. Piga kelele kwa Magufuli. Na ninyi ni mashahidi, Magufuli akisema anafanya hana masihara. CCM oye! Si mmeona kazi zake? Sasa tukiwaambia tuna hoja, tunazo hoja na hoja zetu ndio hizi za maendeleo. Na usimsikilize mtu analeta vioja kwamba kujenga barabara ya Mbeya mpaka Tunduma kilomita 104 kwamba ni maendeleo ya vitu. Usimsikilize. Kwa nini usimsikilize? Yeye anapoendesha gari yake anapita wapi? Anapita wapi? Sio barabarani. CCM oye! Tuongee kidogo habari za Nsalaga, maana kuna watu watakuja hapa watuambie stori zao, watuletee propaganda ambazo hata angeambiwa leta mtu mmoja aseme hicho.
Anachosema ama athibitishe hana. CCM oye! CCM ni watu wa kazi. Sasa nataka niseme kazi kwa ufupi tulizozifanya hapa Nsalaga, kwa sababu leo sio mkutano wetu wa mwisho wa kuja Nsalaga, lakini niseme nanyi mambo machache ambayo tumeshayafanya na yale ambayo tutayafanya kwa kata ya Nsalaga. CCM oye! Tuanze na shule ya sekondari Uyole. Amezungumza hapa mheshimiwa diwani, lakini ndugu zangu, na sisi tuwe tunajiongeza. Waswahili wanasema, anakuja mtu hapa anaomba kura, sawa, ulikuwa madarakani muda gani? Ah, nilikuwepo. Ah, sawa. Ehe, mbona shuleni hujawahi kuja kututembelea? Tunajenga madarasa hatukuoni. Ah, unajua hela sijui zimefanyaje? Unapochagua mbunge ni mwakilishi, na mwakilishi lazima tuishi naye namna sisi tunavyoishi. Kama hatujawahi kukuona Nsalaga kwenye msiba, hata shuleni basi hujaja. Yaani misiba yote hujawahi kusikia. Haya, hata shule hujaiona kwamba ipo. Sisi wanansalaga tutatoa kura kwa mtu ambaye hajui watoto wetu wanasoma vipi? CCM oye! Sasa jamani, unajua kazi ya kujisemea ni ngumu, lakini tunatafuta kura, lazima mtu aseme. Hapo shule ya sekondari Nsalaga kwenye taarifa zao, mimi hapa nishaleta pale mabati, nishaleta pale simenti, madarasa mawili yamekamilika. CCM oye! Tukiwaambia CCM ni watu wa kazi, tunamaanisha sio kwamba tunafanya masiara. Sisi sio watu wa maneno maneno, sisi ni watu wa vitendo. CCM oye! Kwa hivyo leo tukisema tuchague tutaleta maendeleo Nsalaga, tunamaanisha. CCM oye! Kwenye eneo la elimu imetajwa na mifano mingine. Shule zetu za msingi ziko hapa, nyingi zinahitaji marekebisho, yatafanywa na CCM, yatafanywa na viongozi wa CCM na hakuna chama kingine, kwa sababu tumeshawahi kujaribu na hatujaona lolote. CCM oye! Hizi nafasi si nafasi za majaribio, na kama ni kujaribu basi wanaambia tulishawahi kujaribu. Aliyewahi kung'atwa na nyoka jamani, akiguswa tu na nyasi anafanya nini? CCM oye! Na sisi wanansalaga tumeshtuka, na sisi wanansalaga tumejitambua, hatufanyi makosa, tunataka maendeleo.
Dakika moja mwenyekiti.